Bana, kwenye headlines za entertainment wiki hii, habari kubwa ni kuhusiana na wimbo mpya wa Dogo Founder TZ ambao unaitwa Niepushie. Wimbo huu bwana ameweza kuutoa mapema wiki hii, ambapo Founder TZ kwa muda mrefu sana aliweza kuahidi mashabiki zake kwamba atakuja na ngoma mpya, na ndivyo hivyo ambavyo imeweza kutimia baada ya kuachia ngoma hii na kwenda kwa jina la Niepushie. Mpaka sasa, katika moja ya kitu ambacho kimekwenda sana kuwapa mashabiki mshangao mkubwa ni namna gani namba za ngoma hii zinakwenda kutiririka kwenye upande wa YouTube. Hapa nazungumzia kwenye upande wa audio na upande wa video. Kwenye upande wa audio hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 56,000 kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya Founder TZ. Lakini vile vile hata kwenye upande wa video ina zaidi ya watazamaji 220,000. Hiki ni kitu kikubwa tu ikiwa ni siku 4 toka ngoma ya Founder TZ ya Niepushie imeweza kuachiwa na comment zikiwa zaidi ya 3,000 kupitia kwenye akaunti hiyo ya Founder TZ. Sasa mashabiki bwana wameendelea kumpokea dogo huyu vizuri kabisa kwenye tasnia yake hii ya muziki, ambapo anaonyesha ni kwa jinsi gani ana kipaji kikubwa sana. Na ngoma hii bwana imejaa na aina fulani hivi ya mguso wa maisha, kwamba watu wengi ambao wanapambana kwenye maisha basi Mwenyezi Mungu aweze kuwaepushia na majanga mbalimbali au matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba wanadamu siku hadi siku hapa duniani. Sasa ngoma hii tayari imekwisha kuachiwa na inapatikana pia kupitia kwenye digital platforms mbalimbali, ambapo Founder TZ ameendelea kufanya challenge mbalimbali kupitia ngoma hii. Ukipita kwenye akaunti yake ya TikTok kama I am Founder TZ, hata kupitia Instagram yake kama I am Founder TZ, utakutana na challenge nyingi zaidi ambazo zinaendelea kufanyika. Na dogo huyu tunafahamu hivi sasa yupo kule Nyarugusu mkoani Kigoma, ikiwa promotion na branding zote za ngoma yake hii anazifanyia akiwa pale Nyarugusu. Bado maswali yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini Founder aliweza kuondoka Dar na kwenda Nyarugusu? Kwa nini Founder hajaweza kurejea tena Dar? Lakini bado hakuna kitu ambacho kimeweza kuwekwa wazi kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanya Founder kutoonekana WCB Wasafi mpaka sasa. Sasa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi mtazamaji, basi endelea kusalia na ZTV, ambapo hapa tutakupatia taarifa zote kede kede na muhimu kabisa juu ya burudani hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Na hii ni ZTV.